Bado walikuwa wanakuja ama wali withdraw?
Wali withdraw, ni sisi tu wawili. Kabla tupige kona kidogo, kumbe maadui walikuwa hapo ndani wametuwekea nini ambush hapo ndani ya mahindi. Sasa hapo ndo walitupigia. Wakatupiga basi ingine sasa katusanyia chini. Sasa hata mimi nimejaribu kupiga kuwarudishia risasi nikiwa nimelaliwa na yule mwenzangu. Sasa nikapiga nikapiga tukijifuruta tu kwa chini tu. Tukijifuruta tayari nimeumia, ule ameumia. Kapiga sasa ndio ya tukasikia wamenyamazia yao. Sasa tukajifuruta tukafika mahali tukaingia kwa kichaka. Mwenzangu akaniambia yeye hawezani kunini. Ameweseka hawezani kujifuruta tena. Nikamwambia ingie ndani ya hiyo miti, wacha mimi nifurute polepole hivi nitokee na shule nipate, kwa sababu kuna wafundi walikuwa wanajenga. Nikamwambia sasa wacha mimi niingie huko niwaeleze mafundi kama vile wanaweza tusaidia, kwa sababu wapige simu juu hata masimu zimebaki mahali tumegongewa. Sasa kufika shule father akapigiwa nini simu. Na nikaambia wapigie meja huko Olmoran simu kwa sababu ndio tulikuwa na namba yake. Mimi naye nikaekwa kwa pikipiki, wakaniambia wewe ingia kwa pikipiki, endanga mbele hospitali, wacha tushughulikie huyu mwingine vile tutamtoa hapo. Mimi nilipata jeraha hapa tu mguu. Mwenzangu alipata jeraha hapa kwa mkono, kwa tumbo na kwa mguu. Walikuwa wanne. Walikuwa wanne. Wote walikuwa na bunduki. Sasa wametupiga hiyo basi, hiyo bunduki zote ndio wametupiga, na walikuwa wametuacha mpaka tukakaribia sana. Tunashindwa nini wanataka.